Ninachotaka kuongelea leo najua kitaniletea sana lawama kwa waliokuwa brainwashed, kwa sababu kitawahusu watu ambao wao wanawatukuza, wanaona ni mifano ya kuigwa, na ndo sababu haswa ya watu hao kutumika kwa ajili ya kushawishi watu kumkubali shetani na ushetani. Watu wajiandae kumpokea Masihi Dajjal au Antichrist au kwa lugha nyingine mnyama. Na watu kuona ushirikina na mambo ya giza ni kawaida, wala sio kitu kibaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shalom, Bwana asifiwe, ahimidiwe na atukuzwe. Nina wajibu na sio hiari kwa akili na maarifa aliyonipa Mungu wangu, alhamdulillah. Platform nilionayo hii ya Fuse pamoja na imani ya wanafuse kwangu mimi kuliongelea hili, nimesitisha project zingine ambazo nilikuwa nafanya ili niongelee hili, maana ninajua lilipofikia ni pabaya na lisipokabiliwa sasa hivi kwa juhudi za pamoja madhara yake yatakuwa makubwa. Na hapo mbele nitaelezea kwa nini haswa wanaofanya hivi wanafanya wanachokifanya. Hii ni kitu ambacho cha kiroho zaidi na cha kiakili zaidi, na hakuna sehemu bora ya kuanzia kama tuanze na maandiko. Yapo maandiko mengi, ila haya ni machache kutoka kwenye Biblia pamoja na kwenye Qur'an. Isaya 15:20 inasema hivi: ole wao wanaoitisha ubaya kwa wema na wema kwa ubaya, wanaweka giza kwenye nuru na wanaweka nuru kwenye giza, wanaweka chungu kuwa tamu na tamu kuwa chungu. Kwa ufupi na uelewa wangu wa aya hii, ni wale watu ambao wanageuza mambo, wanafanya zuri kuwa baya na baya kuwa zuri. Corinthians 15:33, Mungu anasema usidanganyike, swahiba mbaya inaharibu maadili mema. Do not be deceived, bad company ruins good morals. Kwa maana kwamba chagua aina ya watu waliokuzunguka unaokaa nao, chagua aina ya watu unaowasikiliza, chagua aina ya watu unaowaangalia, na chagua aina ya maudhui unayotumia. Hakika yakiwa ni mabaya yanaua maadili mema. Na nimalizie kwa aya hii ya kwenye Biblia ambayo itaelewesha hali zetu za kimaisha, kwa nini ziko kama zilivyo sasa hivi. Isaya 58:8, kutenda haki kunaleta mwangaza na baraka katika maisha. Ni maelezo yaliyonyooka kabisa. Sasa katika kusoma kwangu nilifundishwa jinsi ya kupindua mambo na kuangalia kwa upande wa pili. Maana ya hii ni kwamba kutenda uovu unaleta giza na unaondoa baraka kwenye maisha. Na ndio maana wengi wetu hali yetu ya maisha haina baraka wala haina nuru, pamoja na kwamba huenda tukawa tuna mali na baadhi ya mapambo ya kimaisha, lakini hatuna baraka kwenye maisha yetu, hatuna amani kwenye maisha yetu, wala hatuna nuru kwenye maisha zetu. Qur'ani inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billahi. Maana yake kwamba nyinyi ni umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu, mnayakataza maovu na mnaamrisha mema na mnamwamini Mwenyezi Mungu. Kiangalia Biblia, kiangalia Qur'an, zote zinaelekeza na zinafundisha kukataza na kusimama dhidi ya giza. Na giza hili sio tu giza la kawaida. Ujue kuna dhambi au giza za aina mbili. Ya kwanza ni dhambi baina yako na muumba wako. Dhambi hizi mara nyingi huwa unazisolve au unazimaliza baina yako na muumba wako. Hata ukiwa na madhambi mfano wa mlima Kilimanjaro, lakini ni baina yako na Mungu wako, kwa maana kwamba labda uswali, hauendi kanisani, hautoi zaka wala sadaka, haufungi, zote ni dhambi, ila ni baina yako na Mungu wako. Hizi zinaitwa ibada. Ukinyanyua mikono yako kwa dhati kabisa na ukamwomba Mungu akusamehe kwa kujuta na kwa dhati, basi Mungu anakusamehe yote, wala hana shida.
Ila kuna upande mwingine ambazo ni dhambi baina yako na viumbe wengine, ambayo ni muamala, na ni dhambi mbaya sana, ina madhara sana kwa sababu inadhuru watu wengine, na ndio tunayojadili hapa, kupotosha wengi na kuwaelekeza kwenye maangamizi yao. Kinachofanyika ni nini? Tunatengenezwa na kuandaliwa na kubadilishwa kiakili, kimtazamo, kimaadili na kiimani, kuona vitu na matendo na maneno yanayoleta giza kwenye maisha yetu ni sawa na kwamba havina matatizo, na vinakuwa packaged kwa jinsi njia ambavyo vinawasilishwa ni kwa namna ambayo inaficha madhara yake na inakuwa ina mvuto, na tunakuwa tunatengenezwa kwamba tunatakiwa kuvishangilia na kuvisifia na kuwasifia wanaojihusisha na hivi vitu. Na hii harakati ipo end to end, yani ni pana, imeanza kuanzia kwa watoto wadogo, vijana mpaka watu wazima. Hakuna ambaye kaachwa salama na harakati hizi. Wanafuse wananijua mimi ni mtu wa facts and logic, siongei bila ushahidi wala vielelezo. Sasa naomba tuzipitie hizi video alafu nitatoa mtazamo wangu. Kwanza, huwezi kutoboa kwenye kiwanda cha mziki wala burudani bila kufuata masharti ya hawa mabwana. Sasa hapa tunachokifanya, tunapitia baadhi ya vitu. Mimi sito judge, sitosema ni sahihi sio sahihi, ila na kuachia mwenyewe kwa sababu wana Fuse naamini mnajua kujoin the dots. Huyu ni msanii ambaye ni maarufu sana. Sasa tuangalie kwa watu ambao wamepata nafasi kufuatilia au kusoma dalili na ishara na symbols za Freemasonry na Illuminati na cult zingine, nadhani mnafahamu. So hii hapa ni logo ya kampuni ya Drake ambayo inaendana na Egyptian Owl, ambayo kwa watu ambao wanaijua kuna kitu kinaitwa the Bohemian Club. Ni sehemu ambayo wanakutana wale the most powerful people in the world, huwa wanakutana pale, ambayo ukiingia hapa unaikuta kwamba ni logo ya Freemason. Namba 666 wote tunaijua, imetajwa kwenye Biblia na maandiko mengine. Mara nyingi sana Drake anasema kwamba I'm the six gods, mimi ndo miungu sita.
Behind closed doors, a lot of six God worshiping.
Umesikia? Na hii hapa ameandika, anasema nyuma ya milango iliyofungwa, a lot of six gods worshiping, kuna kuabudu miungu sita kwa wingi, sio kidogo, kwa wingi.
Yeah. We got London on the track. This is all God's doing, man, you can't plan it.
Sasa mnatakiwa mjue God ni Mungu, lakini sio Mungu ambao binadamu wengi ambao wamepata nafasi ya kuongoka wanamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Kuna miungu mingine na nadhani wote mnajua. Anasema this is all God's doing. Hii vitu vyote vinavyofanyika ni matendo ya Mungu, huwezi kuvipanga.
But if the
Sasa sikiliza, lakini but if the devil is in the details then I'm satanic. Lakini kama shetani yupo ndani, basi mimi ni mtu ambaye najihusisha na mambo ya kishetani.
devil's in the details, then I'm satanic. Devil's working overtime.
Fuatilia, hizi ni nyimbo tofauti tofauti kwa watu ambao wanajua nyimbo, wanajua ni nyimbo tofauti tofauti. Kwa hapa anasema devil's working overtime, kwamba shetani anafanya kazi ya ziada.
Voodoo spells put on my life.
Voodoo spells put on my life. Unajua shida ni kwamba haya maneno au hizi dots watu wao wanazidharau, lakini ukiweza kujoin inakupa picha halisi. Kwa hiyo hapa nakwambia kwamba ni kama vile nimerogwa. Spells.
Blasphemy like putting a six with the God.
Anataja tena kuweka namba 6 na miungu.
Give a fuck about your mob, boy. I'm the real six God, boy.
I'm the real six god boy. Sawa. Baadhi ya ishara hizi hapo, zingine hapo ukiangalia kushoto, hii hapa ni pyramid, hiyo ni 6 6 6, one eye, jicho moja ambalo ndio jicho la Lucifer au Masihi Dajjal.
But at the end of the day, I am being guided by some other power. I don't know what it is, but somebody likes me somewhere, you know?
Kwa hiyo anasema mwisho wa siku mimi naongozwa na nguvu nyingine, sijui ni nguvu gani, lakini kuna nguvu nyingine sehemu inaniongoza, kuna mtu ananipenda. Hawa mabwana wanaongozwa na nani? Na kuachia Mwana Fuse.
Vijana wengi wanavutiwa nao na wanapenda mziki wao na wanawafata. Mimi kama DJ nikiwepo kwenye klabu nikipiga mziki, unaona jinsi wanaimba mashairi yao, yani wanajua nyimbo herufi kwa herufi, neno kwa neno, wanavaa kama wao, wanachukua tabia kama zao. Doja Cat kwa kweli ni msanii ambaye ana kipaji. Mimi as a DJ najua na nimeanza kumpiga tangia naanza, ila huku anapoelekea tuangalie. Hii ni cover yake ya album Demon. Angalia hapo, unaona nini? Nini unachokiona? Amekava jicho moja linaonekana moja. Hiyo ni kwa ajili ya Masihi Dajjal. Masihi Dajjal au Antichrist atakuwa na jicho moja. Hii ni keki yake ya birthday. Hii logo unaifahamu hii? Hili hapo unaliona hili? Hawa ni ma-celebrities ambao vijana wanaangalia na wanavutiwa nao. Nini maoni yako Mwana Fuse? Nilisema kwamba hii video najua itaniletea lawama sana kwa sababu inagusa watu ambao watu wanawatukuza na kuwaona ni mifano bora kwenye jamii. Na hiyo ndo sababu ya hao watu kutumika kwa ajili ya ajenda hizi. Ila mwisho wa siku sema ukweli hata kama unauma. Na hii hapa inasema Hollywood, lakini kilichonifanya haswa nitoe video hii ni kwamba sio Hollywood, mpaka hapa kwetu Tanzania zimeingia na imeingia kwa kasi kubwa sana. Ndo maana nimeamua kutengeneza video hii. Tumwangalie Doja Cat kabla alivyokuwa na sasa hivi alivyo.
This is her now. Here's another recent
Angalia Doja Cat alivyo sasa hivi.
event pic. This is Lil Nas
Mwangalie Lil Nas, wengi mnamfahamu na nyimbo zake zinafahamu na zinafanya vizuri. Angalia alivyokuwa before, sasa hivi yukoje?
before Hollywood, and this is him
Angalia, na kama watu wameiona hii performance wanajua huyo nyuma aliyokaa huku, huyu hapa ni Ibilisi, alafu huyu alikuwa anamchezea na kumkatikia. Angalia mpaka rangi black and red.
after. This is Sam Smith
Angalia Sam Smith alivyokuwa, classic gentleman. Angalia jinsi alivyokuwa.
before. This is Sam
Angalia jinsi alivyo, unaona ushetani jinsi ulivyo, mapembe na hii dude la kishetani. Angalia alivyovaa.
Smith after. This is Demi Lovato
Angalia jinsi walivyokuwa before.
before, and this is her after.
Msalaba kafungwa, nyeusi, nyekundu, damu damu.
I point this out to show you that Hollywood is a dark place. What happens to these individuals is sad, and the demonic has become so normal.
Kwa hiyo hawa ndo ma celebrities ambao wengi wanawaangalia, na ili upate mafanikio lazima ufate hivi vitu. Angalia wote waliotoboa wanafata hivi vitu. Kama ni wazazi, hizi ndo nyimbo ambazo watoto wanaangalia. Kama ni vijana, haya ndo mambo ambayo mnaangalia. Kama ulikuwa hujui, huenda ikawa imekufungua. Kama ulikuwa unajua lakini umesahau, huenda ukawa umekumbuka. Kama ulikuwa unajua na haujasahau lakini unahitaji msukumo kidogo, huenda ukumbusho huu ukawa wenye kukufaa. Mimi uelewa wangu wa Biblia ni mdogo, kwa hiyo sijakuta aya inayofanana na hiyo, lakini kwenye Quran Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tattabi'u khutuwatu shaitan, wala msifate hatua za sheitani. Kwa maana kwamba shetani huwa anaenda hatua kwa hatua, anampoteza mtu hatua kwa hatua. Kwa hiyo ukifuatilia hii mtiririko, hivi vitu, hizi dots, utakuja kuelewa kinachofanyika. Tunaendelea.
This is a TikTok video from Sam Smith.
Yaani hata huyu bwana Piers Morgan ambaye alifanya interview maarufu sana na Cristiano Ronaldo ni mtu ambaye mimi nampenda kwa sababu sio kwamba nakubaliana naye 100%, lakini ni mtu ambaye anatumia logic mara nyingi. Ona anachokionyesha. Huyu ni mwanaume wana Fuse. Zingatia hapa kuna mtoto. Zingatia hapa hawa ni Teletubbies, watu ambao wanajua cartoon. Sasa unadhani taswira hii inamlenga nani?
Teletubbies. Teletubbies. Say hello.
Unadhani hao Teletubbies huwa wanaangaliwa na nani? Hapo nyuma nimetoka kuongelea kwamba hii harakati ni 360 au ni end to end, imeanza kuanzia kwa watoto wadogo inaenda mpaka juu. Unadhani hao Teletubbies nani ambao huwa wanaangalia? Na wanaopenda kuangalia katuni ya Teletubbies wakimwangalia Sam Smith au taswira gani, au watashawishika kufanya nini? Mwanafuse, mimi sijaji na kuachia wewe mwenyewe ujaji. Nipe maoni yako kwenye comment section. Hizi katuni na maudhui ambayo tunawaachia watoto wetu waangalie YouTube, kwenye iPad, kwenye tablets, wengi wakiamini kwamba ni salama. Kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mlezi, huwa unazikagua kweli? Ukipay attention, ukweli huwa unaonekana. Hii video sitaki kutia neno lolote na kuachia iangalie, alafu niambie umeelewa nini kwenye comment section. Sasa nimeipiga kwa spidi ya kawaida, ngoja tuipige kwa slow motion, alafu niikuze ili uelewe. Alafu utaniambia unadhani watoto wanaoangalia hizi na wazazi ambao wanaamini watoto wao wako salama kwa kuachia waangalie hivi vitu, nini matokeo yake? Mwanafuse, umeelewa nini? Hiyo ni cartoon. Alafu hiyo ni ya miaka mingi sana, angalia hata rangi jinsi ilivyo. Je, mnakagua vitu ambavyo watoto wanaangalia hizo cartoon? Na kwanza ni sahihi kuacha watoto waangalie cartoon? Tunakuja kuongelea hapo mbele. Mwanafuse, Mungu alishashusha mitume wake kuanzia Adam mpaka mtume wa mwisho, na walishafikisha ujumbe wake. Hakutokuja mtume mwingine yoyote. Kwenye Biblia imesema siku za mwisho kutakuwa kuna manabii wa uongo. Hatutegemei kuja kuwa na mtume mwingine, isipokuwa kila baada ya muda Mungu huwa anatumia baadhi ya watu kwa ajili ya kuwaamsha watu. Ila kwa bahati mbaya kuna watu ambao wako kwenye kiza na usingizi mzito sana kiasi kwamba wanaonyeshwa ukweli mbele ya macho yao lakini hawasikii. Msikilize huyo anachokisema.
They do not want your children to be educated.
Anasema hawataki watoto wenu wapate elimu. Sasa unajiuliza, je, hawapati elimu? Hapana, wanapata elimu, ila sio elimu sahihi.
Do not want you to think too much.
Hili ndo lengo, they don't want you to think too much. Hawataki elimu utapewa, lakini sio elimu ambayo inakuwezesha wewe kufikiria.
That is why our country and our world has
Anasema hiyo ndo sababu ambayo nchi yetu, akiongelea Marekani na dunia kwa ujumla,
become so proliferated with entertainments,
ndo maana dunia hii imejazwa entertainment, burudani, kwenye simu, kwenye TV, kwenye kamera, kwenye ndege, kwenye daladala, kwenye kila unapoenda kuna entertainment.
mass media, game shows, television shows, amusement parks,
We angalia, siku hizi kila kukicha wanafyatua series moja baada ya nyingine, movies, TikTok, Insta, IG na vitu vingi sana. Na pia naomba nieleweke kwamba siongelei perfection.
Mimi mwenyewe naangalia movies, ni mpenzi sana wa movies, ni mpenzi wa series na entertainment zingine. Kwa hiyo siongelei perfection cha kwanza. Cha pili, simply because hata mimi DJ Smaa au wengine wanafanya haimaanishi ni sahihi. Na ndio maana hata sisi kwenye hotuba zetu tunasema usikum wa usi nafsi bitaqwallah, kwamba nakuhusieni, lakini wakati huo huo naihusia nafsi yangu kwamba mimi mwenyewe DJ Smaa ninapoongea mlengo wa kwanza anakuwa ni mimi. Kwa hiyo msidhani kama labda mimi naongelea wengine na ninajitoa mimi. Na huenda kwamba kuna wengine ambao Mungu akawapa taufiki au akawabariki kuanza kufanyia hivi vitu ninavyoviongea kabla hata yangu mimi. Kwa hiyo naomba wote tuombeane dua tupate wepesi ya kufata kitu ambacho ni sahihi. Na naomba nieleweke, hivi vitu ukivitumia vizuri vina manufaa, ila hali halisi tunaijua.
Alcohol and every kind of entertainment to keep the human mind entertained
Alcohol, pombe na kila aina ya kiburudisho ambayo kinamweka akili ya binadamu muda wote wewe inaburudishwa,
so that you don't get in the way
ili usiwaingilie kwenye mipango yao.
of important people by doing too much thinking. You had better wake up and
Unasikia? Anasema you had better wake up. Unatakiwa kuamka, unatakiwa kuzinduka
understand that there are people who are guiding your life
na kuelewa. Sikiliza kwamba kuna watu ambao wanaendesha maisha yako
and you don't even know it.
na wewe hata haujui. Bwana Fuse, mimi nakuachia facts and logic, wewe na akili yako utaamua. Hii ni Marekani, sitakutia neno. Sikiza vitabu ambavyo vinafundishwa shuleni.
I put some lube on and got him on his knees.
Sina njia rahisi ya kutafsiri haya maneno, kwa hiyo nitayatafsiri kama yalivyo ili ujumbe ufike vitu ambavyo viko kwenye vitabu vya shule. Anasema na nimejipaka mafuta, lubrication ni kilainishi, and put him on his knees, na nikamweka kwenye magoti yake,
And I began to slide into him from behind.
na nikaanza kuiingiza ndani yake kutoka kwa nyuma kwake.
I pulled out of him and kissed him while he masturbated.
Nikachomoa na nikamkiss wakati anafanya masturbation.
He asked me to turn over while he slipped a condom on himself.
Akaniambia nigeuke wakati anavaa condom.
This was my ass,
This was my ass. Hii ilikuwa ni sehemu yangu ya nyuma,
and I was struggling to imagine someone inside me.
na nilikuwa nahangaika kutafakari mtu ndani yangu mimi, yani ndani ya sehemu yangu ya nyuma.
He got on top and slowly inserted himself into me.
Akanipandia juu na akaanza kujiingiza ndani yangu mimi,
It was the worst pain I think I have ever felt
na ilikuwa ndio uchungu mkali zaidi ambao nishawahi kusikia maishani mwangu.
in my life. Eventually, I felt a mix of pleasure with the pain.
Na baadaye nikaanza kusikia raha pamoja na uchungu.
Close quote.
Close quote.
All boys aren't blue. The second is another much discussed book. Quote, I got a new strap-on harness today.
Anasema kwamba leo nimepata strap on mpya. Strap on ni sehemu ya siri ya bandia ambayo mtu unaivaa.
I can't wait to put it on you.
Anamwambia mwenzie, siwezi kusubiri kuitumia hii kukuingilia wewe.
It will fit my favorite dildo perfectly.
Itaendana saizi sawa na dildo yangu vizuri. Dildo nayo ni sehemu ya siri ya bandia ya kiume.
You're going to look so hot.
Utaonekana mwenye mvuto sana.
I can't wait to have your cock in my mouth.
Siwezi kusubiri kupata sehemu yako ya kiume ndani ya mdomo wangu.
I'm going to give you the blowjob of your life.
Nitakupa blowjob of your life. Blowjob ni kunyonya sehemu ya siri ya mwanaume. Kwa hiyo anamwambia nitakupa huduma hiyo au nani hiyo ambayo hujawahi kuipata maishani mwako.
Then I want you inside of me.
Alafu nataka uniingilie mimi.
End quote. Tell me what you're asking me to do.
We're not advocating for kids to read porn, to Senator Booker's point.
What are you advocating for?
We are advocating for parents, random parents, not to have the ability, under the guise of keeping kids safe, to try and challenge the world view of every single manner on these issues.
You're
Kaulizwa swali zuri sana. Hebu tuambie unataka nini? Maana huyu ndo secretary ambaye anadili na mambo ya elimu. Unataka nini? Yeye mwenyewe akasema maneno uliyoyasoma yanasumbua, disturbing. Lakini tunachotaka ni kwamba, alafu yani ngoja nirudishe nyuma usikie, ni tafsiri neno kwa neno.
Parents, random parents, not to have the ability under
Unasikia? Na hichi ndo anachokifanya, wanatoa nguvu ya mzazi kumlea na kumrekebisha mtoto wake. Anasema random parents, wazazi tu sehemu yoyote ambao
the guise of keeping kids safe,
chini ya mwamvuli kwamba tunataka tuweke watoto wawe salama,
to try and challenge
kujaribu kuichallenge au kuikataa
the world view of every single manner.
mtazamo wa dunia katika masuala tofauti tofauti. Hii naiacha, nenda kaitafute mwenyewe kwenye Forbes Breaking News, Senate Judiciary Committee holds a hearing examining book bans. Sasa wengi tunafahamu pia hapa Bongo hivi vitabu vya aina hii visheku Usmani. Maneno niliyoyasema ni maneno ambayo ni makali, yana ukakasi, ila yanabidi yasemwe kwa sababu ndo vitu ambavyo watu wanafundishwa, ndo vitu ambavyo watu wanaoneshwa. Na hii tunaongelea watoto wadogo, mtoto wa darasa la 4 la 5. Sasa unategemea mtoto atakuwaje? Wazazi mnafuatilia watoto wenu wanachokisoma. Wazazi mnafuatilia cartoon na maudhui ambao watoto wanasikiliza na kuangalia na kupenda. Naomba nisiongee sana kwa sababu haya mambo hayahitaji maelezo mengi. Najua kuna watu pamoja na ushahidi wote ambao nimeonesha bado wanabisha. Sasa kuna kitu wanasema straight from the horse's mouth, yani ushuhuda kutoka kwa muhusika mwenyewe. Tuwasikilize baadhi ya watu ambao wamethibitisha wenyewe, sio kusingiziwa. At the end of the day, mtu ambaye anaamua kubisha utabisha mwenyewe. Watu wamembishia Mungu, watu wamembishia Yesu, watu wamembishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wamembishia Mtume Ibrahim. Ukweli huwa upo, mtu ambaye ataamua kubishia na ubishie. Tuwasikilize wenyewe wahusika.
I sold my soul to the devil.
I sold my soul to the devil. Niliuza nafsi yangu kwa shetani.
I know it's a crappy deal.
I know it's a crappy deal. Najua ni biashara ya ovyo.
It came with a few toys like a happy
Yaani huyu ndo anaelezea uhalisia. At least it came with a few toys and a happy meal. Kwamba kuna faida za kidunia nilifaidika nazo.
meal. I sold my soul to the devil, I'll never get it back.
Huyo ni Eminem, mmoja wa marappers bora kabisa, best lyricist. Anakwambia I sold my soul to the devil, niliuza nafsi yangu kwa shetani. I'll never get it back, siwezi kuipata tena. Maudhui ambazo zinaonekana kwenye TV, YouTube, club zetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtu unaweza ukavichukulia poa, lakini ni mtiririko mwingi unaanza kukufanya ukiona picha kama hii, huyu ni mwanamume anajulikana ni shoga, huyu hapo aliyekaa chini ni shetani, kwamba ni mfano wa shetani, kwa hiyo anamchezea, anafanya mambo ya nadhani wote mnaelewa, mkiangalia ni kama vile yuko motoni, yani motoni kule kuna peponi na motoni. Kwa hiyo wanaanza kutengeneza hivi vitu kama ni kawaida. Tuone kawaida, shetani ni mtu wa kawaida, kuuza nafsi yako ni kitu cha kawaida, kumkufuru Mungu ni kitu cha kawaida, kufanya ushirikina ni kitu cha kawaida, mambo ya Sodoma na Gomora ni vitu vya kawaida. Hii ni programming, ni conditioning, ni kuandaa akili zetu. Mtu ambaye hana msingi mzuri au hana connection nzuri na Mungu wake ni rahisi sana kupotea. X ambao wanamfahamu wanajua video zake na kila kitu chake, anasema I now worship the devil, sasa hivi namwabudu shetani, cause I let him smash once, kwa sababu nilimruhusu afanye mapenzi na mimi mara moja. Hivi vitu vingine havihitaji hata maelezo mingi wala udadavuzi mwingi. Sikiliza maneno, utaamua mwenyewe.
Those who dare to witness this macabre tale unfold,
Anasema wale ambao wanathubutu kuangalia haya matukio yakiendelea,
be warned.
uonywe, unaonywa.
There is no escape from the clutches of his evil
Hakuna kukimbia kutoka kwenye clutches, kwenye mashiko.
And its malevolent secret will consume
Will consume your very soul, itaitafuna nafsi yako. Show ya Kiswahili kwa ajili ya Waswahili, maneno ya Kiingereza, na kuna maneno ambayo hata mtu ambaye anajua Kiingereza kwa kawaida huwezi kuyaelewa. Ni maneno ambayo yako deep kidogo. Kuna nini ambacho kinafichwa behind the scene? Hawa mabwana wamesurvive muda mrefu kwa sababu huwa wanaficha vitu, hawaviweki wazi, lakini wanavificha vikiwa wazi. Mwanafuse, nini maoni yako? Unadhani hayo maneno yanamaanisha nini? Mimi nimefanya kuyatafsiri. Wewe maoni yako ni nini? Na umeelewa vipi performance hii pamoja na majeneza na rangi nyekundu na nyeusi na picha za watu kama mizimu na mafuvu, ambayo moja ya maana yake ambayo inatumika na watu kwamba ni sacrifice na ni kama ritual. Nini umeelewa nini wewe? Nipe maoni yako. Na kwa watu ambao huenda wao wanadhani hii ni tukio isolated incident, kwamba ni tukio tu limetokea bahati mbaya, naomba nikusaidie kuelewa. Hapo mwanzo nimeonesha, nimeanza na wasanii wa nje Marekani, nikaja mpaka nimefika Bongo. Na ukiangalia mtiririko, ukijoin dots, utakuta kuona kwamba sasa hivi trend ambayo ipo ni ya picha za giza giza, theme nyekundu na nyeusi, ni za umauti umauti, ni za kishetani shetani, ni theme ambayo ipo. Angalia Sam Smith, angalia, nimeonesha hapo, nimemuonesha Lil Nas X, angalia Lady Gaga, angalia Doja Cat, nimeonesha cover yake inaonesha kama jini na nyekundu na nyeusi. Kwa hiyo sio tukio moja moja, yani naweza nikaanza kuelezea matukio ambayo yamefanana. Nimeonesha msanii ambaye yuko kwenye msalaba kama kafungwa hivi. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba hii ni tukio moja ambalo limeonekana tu labda Bongo ndo limetokea. Hapana, ni mtiririko wa matukio, na kama una muda wako ingia, fuatilia trend inayoendelea sasa hivi katika sanaa. Yaani hivi vitu kama nilivyosema, wanaenda hatua kwa hatua. Imefikia kipindi sasa hivi wana confidence na wana uhakika, wanaonesha hivyo vitu. Ushetani live live, ushoga live live, kukufuru live live. Ipo hii hapa picha, angalia, ina picha hii, taswira yake ni kwamba shetani anamkatikia Mungu. Subhanallah ama yusifun, ametakasika Mwenyezi Mungu na uchafu na upungufu wote. Sasa hivi hawaogopi, wanaweka kila kitu wazi. Ukiingia kwenye mashairi yao nimeshaelezea. Kwa hiyo usidhani kama ni tukio la bahati mbaya au la imetokea tu bila nia yoyote huko nyuma. And na kuhakikishia siku ambayo Mungu ataamua kudhihirisha, mtakuja kukumbuka maneno ambayo nakwambia, na uhakika nayo 100%. Time will tell. Wakati naandaa hii content nilikutana na video hii hapa, na Billnass naweza kusema ameliongelea hili jambo vizuri sana. Cha kwanza. Cha pili, kwa wale ambao mnadhania kwamba hivi vitu havina impact, hii miziki, hizi video, hizi mada na maudhui, kama mnadhania hazina impact, msikilize Billnass then utaelewa. Na kumbuka huyo ni mtu ambaye yuko kwenye industry ambaye anafanya hii shughuli.
Na mimi kufanya hii aina za muziki kwa sababu ni muziki ambayo imetazamia zaidi kuburudisha, lakini tunahitaji muziki mingi ambayo inaweza kuelimisha, kwa sababu mimi na mtoto, wewe unaweza kuwa na mtoto, watu wengi tunahitaji kizazi ambacho kitaelimika. Kwa watu wote tukifanya aina za muziki na moja ambayo imelenga kupati tu na maisha ya usiku, tunaangamiza kizazi kikubwa sana ambacho kinasikiliza hii muziki.
Umesikia? Kaongea vizuri sana. Na huu ni ushuhuda kwamba aina ya mziki, aina ya maudhui, aina ya sinema, aina ya posti za Instagram, aina ya katuni, zote zina impact, especially kwa kizazi ambacho kinakuja. Sisi wengine tushakuwa watu wazima, tumepata malezi mazuri, tumepata wazazi wametusimamia vizuri, tumepata dunia imetufundisha, tumesoma dini, tumemachua, kwa hiyo tuna uwezo wa kuchanganua kipi ni sahihi, kipi sio sahihi, lakini kizazi kidogo ndo kiathirika kikuu. Msikize Billnass.
Kwa sababu mimi katika ukuaji wangu
Mimi katika ukuaji wangu,
nimejengwa na ulimwengu ndo mama Jmo, unasikiza Mvua na Jua, unasikiliza Starehe ya Feruzi, albamu ya kina Dazlunda, Kamanda, Manibo,
kama wewe ni mwanafuse ambaye ulikulia kipindi hicho, then nadhani unamuelewa vizuri sana Billnass anachokisema.
zinakujenga
Zinakujenga kimawazo.
kiakili, kila kitu, hata kimosara.
Mpaka busara unapata. Jamaa walikuwa wanatengeneza content ambazo zilikuwa nzuri, zinapendwa na ndio maana zinaishi mpaka leo.
Na kuna nyimbo za kufanya ujifeel mimi ni mtoto wa kiume.
Sasa naomba niweke hapo hapo nukta. Na kuna nyimbo zinakufanya ujifeel wewe mtoto wa kiume, lakini nyimbo za sasa hivi zinakufanya ujifeel kinyume na mtoto wa kiume. Ni wasanii wangapi unakuta msanii anavaa pochi ya kike? Huu ni ushuhuda tosha, na Billnass kaelewesha vizuri sana impact ya mziki. Yeye amekuwa impacted, aliathirika na miziki ya kina Professor J, ya kina J Mo na wengineo ambao ndo amemfanya mpaka leo yuko hapa, na anaongelea sasa kizazi ambacho kipo na aina ya maudhui wanayotengeneza na athari yake kwa vizazi vinavyokuja. Kumbuka wewe ni mzazi, mimi sina mtoto, kwa hiyo mtu unaweza ukasema kwamba dah, wewe hujui kulea, huna mtoto na vitu kama hivyo. Huyu ni mzazi, huyu ni mwanandoa, huyu yuko kwenye industry. Kwa hiyo nadhani ameelezea vizuri sana, na ndo maana nimeamua nijumuishe hii clip. Actually nilikuwa niko kwenye hatua ya mwisho kabisa, lakini nikabidi nijumuishe. Shout out kwa Sam Misago, nimechukua hii content kwake. Baada ya kuangalia hizi video, hii ni kwa ufupi sana. Hii ni mada ambayo ninaweza kuingia very deep kwa sababu nimekuwa naifuatilia kwa muda mrefu sana na kwa miaka mingi sana, ila nimeileta kwa ufupi wake. Sasa nijibu swali, kwa nini wanafanya haya wanayoyafanya? Jibu ni kwamba ni maandalizi ya kutoka kwa Masihi Dajjal au Antichrist, mpinga Kristo. Iko very simple. Giza haiwezi kuzidi nguvu nuru hata siku moja, ila giza inapata nguvu kwa kutokuwepo kwa nuru. Kadri nuru inavyopungua na kufifia, giza linapata nguvu. Kwa hiyo hizi harakati zote ni za kuua imani za watu kwa uovu, na ili uchafu utawale, giza lipate nguvu. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti, kuna aina nyingi za mauti. Kuna mauti ya kiimani, kuna mauti ya kiroho. Haya ni mauti ambayo yanaanza kabla ya umauti mkuu ambao ni kuaga dunia hii. Kuna watu ambao wamekufa ndani na wako hai. Haya yote yanafanywa ili mpinga Kristo akute ulimwengu kwenye giza, aweze kufanya ufisadi wake kwa wepesi zaidi, mpaka pale Nabii Isa alayhi salam, kwa wenzetu ni Yesu mtoto wa Mariam, atakaporudi na kumuua mpinga Kristo au Masihi Dajjal. Na tunatakiwa tuelewe kitu kwamba giza halitokei ghafla ghafla tu, linakuja hatua kwa hatua, kidogo kidogo, na hatua hizi zinakuwa ni ndogo na watu wanazidharau, mpaka itakapofikia muda watu wanashtuka, giza linakuwa lishapata nguvu sana. Sasa nini ushauri wa DJ Smaa? Kwanza, kila mtu atahukumiwa mbele ya Mungu wake. Mtu atapewa kitabu chake cha matendo yake, kisha hapo ndo mtu utajua ulichokuwa unakifanya hapa ulimwenguni kilikuwa kina faida au hasara ya milele. Tukumbuke kwamba kila tunachokifanya kinarekodiwa na kinaandikwa. Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna alaykum lahafidh kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, na hakika kuna walinzi juu yenu, waandishi watakatifu, yani ni malaika, wanajua muyafanyayo. Kwa wazazi na walezi, mtaulizwa mbele ya Mungu mulivyokuwa mnatekeleza wajibu wenu wa ulezi. Ni wajibu kwa wazazi, walezi, viongozi wa dini, waalimu, viongozi na wasimamizi wa maadili kuelimisha kwa mwendelezo. Na hapa nasisitiza kwa mwendelezo, sio kuongea mara moja, bali kwa mwendelezo, kwa sababu shetani anafanya kazi kwa mwendelezo, tena anafanya kazi overtime, kama kwenye nyimbo ya Drake alivyosema,
Devil's working overtime.
Devil's working overtime, ili kupotosha na kuangamiza watu. Na ninakuomba Mwana Fuse, unaisikiliza makala haya, chukua video hii ukiweza kudownload, au chukua klipu hii, mtumie padri, tumie pasta, mchungaji, shekhe, imam, mzazi, mwalimu, ili wao kwa nafasi yao na jukwaa zao walizonazo waweze kuongelea na kuelimisha na kukemea giza hili. Na kwa wote ambao wao ndio wako mbele kupush na kutumika kuleta giza hili, Biblia inasema na mshahara wa madhambi ni mauti. Uovu hata siku moja hauna mwisho mwema wala hauna mafanikio. Hizi ni hadaa za muda mfupi, hizi ambazo mtu anaweza akaona umaarufu na pesa na raha na starehe, ni hadaa za muda mfupi. Ukifuatilia historia, wengi ambao wamefanya hivi vitu, especially kwenye Hollywood kule, kwenye kipindi chao cha mwisho cha maisha huwaga wanajuta. Na yote tisa, ukiangalia unaona kama vile tunazidiwa na hatuna jinsi ya kuepuka giza hili, maana limetuzunguka kulia, kushoto, juu, chini, kila sehemu. Na ni kweli hatuna uwezo wa kuepuka wala kukimbia hili giza, kwa sababu uwezo wetu ni mdogo na una kikomo. Ila uwezo wa aliyeumba mbingu na ardhi na kila vilivyomo hauna kikomo wala mfano wala mpinzani wala kushindwa. Tumuombe, tumtegemee na tumtangulize muumba wetu, atatuokoa hapa duniani na kesho akhera. Na ninamalizia kwa mjadala baina Mungu aliumba mbingu na ardhi na Ibilisi. Mjadala huu uko kwenye Qur'an, utatusaidia kuelewa kinachoendelea na jinsi ya kujiokoa. Sasa kwa ufupi, huu mjadala sitaki kuusoma wote kwa urefu kwa sababu ulianza baada ya Mungu kumuumba Adam, akawaambia malaika wote wamsujudie, wote wakasujudu kasoro Ibilisi, akavimba. Mungu akamuuliza, kwa nini umekataa maelekezo yangu na amri yangu? Akasema, mimi siwezi kumsujudia Adam, mimi ni bora kushinda huyo. Mungu akamfukuza na akamlaani. Sasa tunaanzia hapa baada audhu billahi minash shaitani rajim. Ibilisi anamwambia Mungu, qala rabbi fa andhirni ila yaumi yub'athun, e Mola wangu niweke mpaka siku watakapofufuliwa watu, kwamba usiniue sasa hivi. Mungu akamjibu, qala fa innaka minal mundharin, kwamba tutakuweka ila yaumil waqtil ma'lum, mpaka siku ambayo ni maalum, lini haijulikani, lakini sio mpaka kiyama. Sikiliza sasa shetani anavyosema. Kwa hiyo anasema qala rabbi, akamwambia Rabbi, bima aghwaitani, kwa ulivyoniruhusu kupotea, la uzayyanna lahum fil ardhi wala ughwiyanna lahum ajmain, kwa ulivyoniruhusu nitawashawishi na kuwapotosha wote, akimaanisha binadamu. Hapa anatangaza husda yake na chuki yake na wivu wake kwa binadamu, na anaweka wazi kwamba atatupotosha. Sikiliza, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wenye ikhlas, waja wako waliotakasika. Na hawa ni waja ambao Mungu amewachagua kwa ajili ya kuwapa ikhlas na kuwaongoza. Kwa hiyo shetani anajua kwamba kuna waja ambao hawezi kuwapotosha. Sikiliza Mungu anavyomjibu, qala hadha siratun alayya mustaqim, anasema hii ni njia yangu mimi iliyonyooka. Mungu anaelewesha sasa, anamwambia Ibilisi, inna ibadi, hakika waja wangu. Umesikia kwanza alivyo wanasibisha kwake yeye, hakusema hakika mwanadamu au hakika viumbe, kasema inna ibadi, hakika waja wangu. Mungu amewanasibisha na yeye. Leisa alaika alaihim sultanun, hautokuwa na nguvu yoyote juu yao, illa manittabaka, isipokuwa waliokufata, minal ghawiyin, waliopotoka. Kwa hiyo hapa waliopotoka ni kwamba wameamua wenyewe kupotoka, wameamua kwa hiari yao kumfata Ibilisi. Ila kama utashikamana na Mungu na kumtegemea Mungu na kumwomba Mungu, Mungu hatoruhusu shetani awe na mamlaka juu yako. Sasa hapa tunaangalia jinsi ambavyo shetani anapotosha watu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwatu shaitani, musifate hatua za shetani. Waman yattabi'il khutuwatu shaitani, na mwenye kuzifata hatua za shetani, fa innahu ya'muru bilfahshai, hakika shetani anaamrisha uchafu, walmunkari, na kufanya maovu. Walaula fadlullahi alaikum, na lao isingekuwa fadhila ya Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatuhu, na rehema zake, Ma zaka minkum min ahadin, asingetakasika yoyote kati yenu nyinyi, abadan, milele. Walakinna Allaha, lakini Mwenyezi Mungu, yuzaki man yasha, anamtakasa amtakaye. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kwa hiyo shetani, kama nilivyosema na hapo nyuma kwamba giza huwa linakuja taratibu, na kinachoendelea sasa hivi na hizi harakati zinakuja taratibu, zinaenda taratibu, na kadri tunavyoacha ndo zinazidi kupata nguvu na momentum. Kwa hiyo ni muda sahihi wa kukabiliana nazo. Kila mtu nafasi yake. Tumeongelea katuni, tumeongelea video, tumeongelea harakati. Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake anatakiwa atekeleze wajibu wake. Na kwa wale watakaosingizia ni ubunifu, ndiyo ni ubunifu, ila sio kila ubunifu una manufaa. Ubunifu mwingine una madhara. Madawa ya kulevya nayo ni ubunifu. Utapeli nao ni ubunifu. Kuiba vifaa vya magari au kudukua au kuhack ni ubunifu. Na siamini tumeishiwa ubunifu mzuri au tumemaliza idea zote nzuri na zenye manufaa. Mwanafuse, nini maoni yako? Tutane kwenye comment section. Kama una chochote cha kuongezea kutoka kwenye Quran, kutoka kwenye Biblia, kutoka kwenye mada hii DJ Smaa, iwapo kuna sehemu nimeteleza na nimekosea, mnaweza mkanirekebisha. Ila hii mada nina uhakika nayo, huenda watu wasielewe sasa hivi, huenda ikapingwa sana sasa hivi, ila nina uhakika kiasi kwamba hata kama ni baada ya miaka 10 au 20, kweli utakuja kudhihirika. One love. It's your techie DJ Smaa 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smaa 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Smaa 255, Snapchat DJ Smaa 255.
DJ Smaa.
Easy.